Kwenye kipindi hiki cha kuelekea Krismasi, tuna maombi mbalimbali kuelekea mwaka mpya. Kitendo cha kukubali kujumuika nami hapa na kufanya ukumbi huu kukupokea na kuandika historia, mimi kwangu ni utukufu kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Tutambua uwepo wa viongozi wangu wote, natambua pia uwepo wa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao kwa kweli nazidi kutambua uwepo na yote aliyosema, mimi naungana naye. Tuliona ni vyema tuwe na siku moja ya kukutana kama watoto wa Mungu bila kujali dhehebu lako. Na zawadi ambayo watu wengi tunafahamu siku ya Boxing Day ni siku ya zawadi, kasema nami nijaribu kuona kama naweza kuanzisha tamaduni wa kutoa zawadi angalau kwa viongozi wangu wa kiroho. Na zawadi yenyewe ni kukutanisha na mtumishi mwenzako ambaye wote ni wajenzi katika mwili wa Kristo na katika huduma ambazo Mungu amewaitia. Wako watumishi ambao nilishirikiana nanyi katika kuwaza na tukawa tunabadilishana mawazo ya namna gani tunaweza tukafanya. Namkumbuka Baba Askofu Malasusa, Askofu Sostenius, Mzee wa Upako, baba yangu Askofu Kakobe. Mpaka jana usiku niko humu kwenye ukumbi tunapigiana simu, tunabadilishana. Watumishi mbalimbali ambao nimekuwa nikishia nao, na kwa kweli mimi ukiniuliza kazi gani ninayoipenda ambayo unaitamani, nafikiri hii naitamani kuliko hata ukuu wa mkoa. Wanaonifahamu wanajua wakati niko chuoni nilifanikiwa kuandaa kuanzia kwenye darasa na nikamalizia kwenye uwanja wa mpira. Fikiria unaanza na wanafunzi wanaokubali kukaa darasani. Na nakumbuka kipindi kile nilikuwa naandaa semina afu naweka kreti la soda kwamba atakayewahi kwenye semina atakunywa soda ili kuwavuta watu waje. Lakini nakumbuka mwaka 2012 mkutano wangu wa mwisho ambao ni mkutano wa 18 niliofanya na Mwalimu Christopher Mwakasege katika uwanja wa vyuo vya ushirika, ambao uwanja mzima ulijaa kutokea kwenye darasa. Na wanaonifahamu vizuri akiwemo na mama yangu Lwakatare, nikiwa chuoni niliwahi kumwalika kuja kuhubiri. Apostle Maboya yeye ndio shahidi kabisa, kuna wakina Mwamposa hapa. Kwa kweli ukiniuliza kazi gani naitamani mimi kama Paul Makonda, nakwambia hii ndio nayoitamani zaidi, ya kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu nikimtafakari Mungu. Kwa nini tuliona ni vyema tukutane? Maneno yamesomwa na singetaka kuchukua muda mrefu kuyarejea, lakini maneno haya ya Mungu ndio moja ya motisha yalionifanya niseme hapana. Wakati mwingine tunasahau ya kwamba tumepewa hizi ofisi na Mungu ili tuwaunganishe watu. Tukikaa kwenye hizi ofisi tu bila kufanya kazi ya kumtukuza Mungu, na penyewe haileti picha nzuri. Na ndio maana nikakumbuka kuanzia katika kitabu kile cha Zaburi ambacho wote tunafahamu ya kwamba kwa kweli inapendeza ndugu tukikaa pamoja. Lakini nikaangalia katika kitabu cha Warumi pia, tena ametumia maneno mazuri kabisa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale apendao katika kuwapatia mema, yaani wale aliowaita kwa kusudi lake. Nikajua kila mmoja hapa Mungu amemuita kwa kusudi lake, na sio wajibu wangu mimi kutaka kujua kusudi la Mungu kwako. Nachotakiwa kujua ni kumheshimu Mungu aliyekuita ili na mimi niweze kushirikiana na wewe kutimiza mapenzi yake katika ardhi hii Mungu aliyotupatia. Lakini tena mbele 29 inasema katika Warumi 8, maana wale aliwajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maneno haya ni mazito sana. Maanake hapa sisi sote Mungu alitujua tangu asili na akatuchagua tangu asili, lakini kusudio lake kutufanya sisi tuwe ndugu katika mwanaye ambaye ni mzaliwa wa kwanza, ambaye sisi sote jana tumesherehekea kuzaliwa kwake.
Kwa ni fahari na faraja iliyoje ya kwamba ndugu zake Yesu Kristo aliyezaliwa jana, leo tumeketi pamoja Mlimani City tukimtukuza Mungu ambaye sisi sote tumefanyika kuwa familia. Lakini Waefeso anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Ukienda 12:4 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, lakini zaidi ya yote kujenga mwili wa Kristo. Maneno haya watumishi wa Mungu nyinyi mnayafahamu zaidi kuliko mimi, lakini naomba tuendelee kuyatafakari. Kumbe mgawaji wa huduma ni Mungu, sio Makonda, sio Magufuli, sio Kakobe, sio Malasusa, sio Mama Wakata. Mgawaji wa huduma ni Mungu. Kwa lugha nyepesi, tutaenda kwenye mstari unaofuata. Ukisoma Wakorintho ile ya kwanza ile sura ya 12 mstari wa 6 na ile 12:12 anasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. 12:12 anasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kama huku ametugawanya wengine mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji, alafu huku anakuja kueleza katika Korinto kwamba kuna namna zinazotofautiana katika utendaji wa kazi. Na huu ndio mmoja wa ujumbe wangu mkubwa. Tunavyotofautiana kwenye utendaji wa kazi, tusije tukahojiana kama walivyohojiana wale ndugu, mtu na kaka yake, matokeo yake mmoja akapata ukoma. Kwa sababu unaweza kubaki unahoji hivi hivi ndivyo, hivi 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 ndivyo, ukajikuta unashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa kuhoji utumishi wa mtumishi mwingine, wakati yeye ndio anatenda kazi katikati yetu. Sisi tulioko serikalini tuna mifumo iliyotengenezwa, na ndio maana tuna timu yetu ya maadili, tuna TAKUKURU kwenye mambo ya rushwa, tuna mambo ya mahakama, tuna bunge, tuna mambo mengi. Lakini walioko kwenye upande wa Kikristo kila kitu kimewekwa hapa. Maanake hapa ndio kila kitu. Kama ni katiba iko hapa, kama ni mswada wa sheria uko hapa, kama ni kanuni ziko hapa, kila kitu kiko hapa. Na mimi siku moja niwaibie siri, tuko live lakini ndio hivyo, siri itakuwa lakini bado nawaibia hata walioko kwa majumbani. Siku moja mtu mmoja akaniuliza, wewe haya mambo unayofanya unayafanya vipi? Mbona anafanyika? Nani yuko nyuma yako? Nani yuko nyuma yako? Kwa kweli ni swali ambalo kila ukifanya kitu kuna mtu yuko nyuma yake. Na inawezekana hata kuna baadhi ya watu wamekuja hapa wanaamini sio Makonda bali kuna mtu yuko. Sasa mimi naomba niwaambie, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Hakuna mtu mwingine. Na watumishi wa Mungu, watu wamemfanya Mungu yuko mbali sana. Wanaamini Bagamoyo pale, Mlingotini pale kuna mambo pale, wanaamini Sumbawanga, wanaamini Pemba, kuna mahala kuna mtaalamu wanaamini yuko Tanga pale, lakini wanahangaika kusafiri na kulipa nauli wakati Mungu yuko katikati yao na wanashindwa kumtumia. Na nikaenda mbali zaidi nikamwambia, hata tunapoapa kile kiapo cha uadilifu, kwani watu tunashika nini jamani? Wakristo wanashika Biblia, Waislamu wanashika Qur'ani. Hatushiki katiba pale, hatushiki kanuni za maadili pale, tunashika imani tuliyokuwa nayo. Unaweza kuona jinsi gani nyinyi watumishi wa Mungu mlivyo na nafasi kubwa katika taifa hili. Maana yake nini? Ni kwamba unaposhika ile Biblia yako, Unakula kile kiapo. Mimi kwa Kristo. Kwa tukikazia kwenye kazi, ni matumaini yangu muumini ataona matokeo ya mafundisho mliyompa, ataweka bidii na Roho wa Mungu atakuwa juu yake, na atapanda, atavuna, sababu Biblia imesema juu ya mikono ya watu waliobarikiwa, na kuvuna kwake ataleta mpaka malimbuko kanisani. Huyu serikalini hana muda wa kukwepa kodi, kodi yao wataikuta tu moja kwa moja. Kwa mimi naombeni kupitia sikukuu ya leo na kujipanga kwa ajili ya mwaka mpya, tuhakikishe waumini wetu wanaojua umuhimu wa kulipa fungu la kumi. Wakishaelewa kulipa fungu la kumi, automatic swala la kodi litakuwa somo moja kwa moja, litakuwa somo. Na kwa nini sisi serikali tunahitaji kodi? Tangu Rais Magufuli aingie madarakani, sasa hii yapata miaka mitatu. Kwanza ni wape siri, wanaoenjoy serikali ya Magufuli 75% ni wale wachanga wachanga kama mimi. Wale wengine nyinyi watumishi wa Mungu mnawajua, asilimia kubwa wamenuna. Hivi kweli unataka kuniambia mimi nitakuwa na raha? Nilikuwa nimezoea kwenda Dubai na connect DC pale, of course tunakuwa na vikao mara chache chache Paris, unajua iko kushoto kidogo, lakini Marekani na UK ni mara kwa mara. Alafu Dubai tunafanya shopping. Yaani kama sasa hivi mimi hapa Dar es Salaam niko Dubai na mke wangu Maria kule na mtoto kijana pale, tunakula maisha pale, ni watumishi. Hivi ninaweza kuwa na raha kweli unaponiambia hakuna likizo, ni kufanya kazi tu? Jamani, si tuko wote watumishi wa Mungu hapa? Tufanye basi, nyinyi ni watumishi wa Mungu na walioko huko majumbani tuashumu kwamba wote ni watumishi wa Mungu, tunaambizana ukweli. Unaniambia kweli utakuwa na furaha? Tulizoea aina fulani ya maisha. Mzee watu ameingia serikali ikakuta 20% ndio inatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. 80% inatumika kwa ajili ya mambo ya kawaida na kulipa mishahara. Kapindua meza, kaongeza 40, kabakiza 60. Hakuna hata chai ofisini kwangu. Safari inabidi ujieleze, tupe manufaa ya safari. Na kama ni hela za serikali tunanufaikaje? Na kama ni hela za mtu binafsi ni nani? Ana interest gani? Utafurahi. Mzee Magufuli ameingia madarakani kakuta deni la zaidi ya trilioni 3.7 kwenye mifuko ya hifadhi. Sasa ameshalipa, zimebaki asilimia kama milioni bilioni 200 hivi, kama 250. Maana unaingia unakuta kuna deni, unahangaika kutafuta kulipa deni ili mifuko ya hifadhi ijiendeshe. Unapohangaika maana lazima upande mahala uchukue ile hela urudishe, vinginevyo mifuko ina collapse. Kakuta ile MCD ya usambazaji wa madawa haina hata magari. Ndio maana kule vijijini watu wakidai dawa hazifiki kwa sababu hakuna usafiri. Leo tunapoongea zaidi ya magari 200 na kitu yapo pale kwa ajili ya kusambaza magari, madawa. Mishahara kakuta tunachelewa kulipwa. Unakopwa yani mwezi unaofuata. Sasa hivi tarehe 25 muamala unasoma. Kwenye elimu huku ndio siseme, kwa sababu kuipata bilioni 22.7 kila mwisho wa mwezi ukalkuleti mara 12 ambayo haikuwepo, na uongeze waratibu kata amewapa posho ya madaraka ili wapate kuzungukia kwenye kata zao. Hakuishia hapo, hapa na usafiri nchi nzima. Alafu watoto wanasoma bure kuanzia la kwanza mpaka form 4, na ukifaulu vizuri chuo kikuu unakutana na mkopo. Hizo fedha sio kama zimetoka mbinguni, ni huku kwenye kodi. Hasa hitaji mtu aingie alafu apindue ile meza kama Bwana Yesu alivyoingia pale akapindua. Sababu Yesu angefanya ukorofi huku mwanzoni, wangemzuia mlangoni asingeingia mle ndani.
Nikiwa mkorofi huku CCM watanichomoa mapema. Ngoja niwe mpole mpole niingie, hapo nikishaingia nitapindua humo humo ndani. Nikisema meza imepinduliwa, imepinduliwa kweli kweli. Madini yanasafirishwa. Na nyinyi watumishi wa Mungu ni mashuhuda. Mungu ametupa utajiri wa kila namna, lakini tunafanana nao. Na wala sio kusema kwamba ni serikali ya awamu ya nne, na mimi silikuwemo, mimi silianzia ukuu wa wilaya hapa Kinondoni. Twiga anaingia kule anasafiri kwenye ndege. Tembo alikuwa anakufa tu kila mara. Sasa niambieni, unafikiri kuzuia mauaji ya tembo, kuhakikisha twiga asafiri, mchanga unabaki hapa, ukuta wa Mererani ule unazungushwa, madini yabaki hapa, sio kupindua meza huko? Na sio wengi wanaweza kufurahi. Na swali kubwa linakuja hapa, tunaionaje hii miradi kama ina faida kwetu sisi? Na wengine wanakuja, ni waumini wenzangu, tunakuwa kanisani kule, sema miradi yenyewe tunakula sisi, tunakula ndege, sisi tunakula daraja hiyo flyover tunakula. Sasa hii inawezekana tatizo la kutokusoma uchumi, na ni masomo kidogo huwa sio watu wengi tunayapenda, tunapenda kuyakimbia. Na ukimwambia mtu kuna habari ya trickle down effect, akwambia hiyo effect inatokea wapi? Yaani mtu anapoamua kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam ikaconnect kwenda Uganda, ikaconnect kwenda Bujumbura, ikaconnect kwenda Mwanza, watu tumie masaa 6 7 kutoka hapa kwenda Mwanza. Hajui kama tunatafuta namna ya kuokoa muda ili neno litimie la watu kufanya kazi. Sasa hata nyinyi watumishi wa Mungu hampandi ndege kwa sababu mna hela nyingi. Mnapanda ndege kwa sababu mnanunua muda. Hiyo buy time. Hasa kuimarika kwa infrastructure, si tu kwamba unaokoa muda, lakini piga mahesabu usafiri wa kutoka hapa mpaka Mtwara ambao ungetumia masaa 12 mpaka siku 2. Mimi nakumbuka miaka fulani tulisafiri kwenda Mtwara na rafiki yangu mmoja alikuwa ni rais wa FM. Tumeenda kuhubiri kule. Tumeenda kuhubiri Lindi. Basi kutoka Mtwara kuja kutupitia. Tulipofika hapa Dar es Salaam ilikuwa ni usiku. Rafiki yangu kwa sababu yeye alikuwa rais wa chuo cha FM pale, akajikunguta vizuri mavumbi, alafu nikamwona anatokea upande wa Scandinavia. Sasa namuuliza, mbona wewe si kwa wote hapo huko kutokea? Akasema wanaokuja kutupokea nataka wajue nimetokea kwenye hii basi. Na jana juzi watu wafanye maandalizi hapa, nilimuona nikacheka sana kama Mungu ametutoa mbali. Yaani vumbi lile na kuchoka kule na kuambia watu umetoka Mtwara au Lindi, wanapiga mahesabu na barabara ilivyokuwa. Bishop Kakobe, unakumbuka kutoka Mwenge kufika hapa Ubungo, hali ilivyokuwa mbaya kwenye ile eneo. Daladala inaenda Mwenge lakini inatafuta njia ya kupita kama vile inaelekea chuo kikuu, kukwepa mabonde. Sasa kama taifa tumepata bahati, mimi ni mwenzenu, naomba niwaibie siri, tumepata bahati kumpata rais aliyejikamana kwa ajili ya wananchi. Kuna mambo anayafanya mimi mwenyewe najiuliza, hili ni mimi ningeweza? Kumbukeni tu habari ya mchanga ule, mtikisiko wa kila kona, huku kule, hiki bana, hajui kitu, kwanza sio mtaalamu. Sheria yenyewe hairuhusu. Watumishi wa Mungu, si kama mnajua hata hatukuwa na rada zetu. Ndege zilikuwa zinaongozwa kupitia rada za nje ya Tanzania. Kwa uwepo wake ndio anajenga sasa hivi tuweze kucontrol anga letu. Hata tuna mambo ambayo sisi tumekaa huku tukiyaona, hata tunatamani, jamani, watumishi wa Mungu, hebu kazaneni. Yale maombi yenu yale ya kukutana jangwani, tuombee Mungu atupe rais anayetoka kwenye moyo wake. Mimi na imani Mungu amejibu. Sina kumbuka sisi tunakutana watumishi, tuombe Mungu tunataka atupe rais anayetoka kwenye moyo wake. Wakisema andiko mkuta Daudi anasema imani after my own heart. Mungu amejibu.
Ombi langu tumtie moyo. Tumtie moyo afike kwenye mwisho wake, alafu tutazame nyuma tulikotoka. Tuseme kuna jambo tumeliandika katika taifa la Tanzania. Mimi hapa kwangu ameshanitengea zaidi ya bilioni 700 za ujenzi wa barabara za mitaa. Hazikuwepo. Yaani siongelei flyover ya Ubungo hii ya ngazi ya madaraja matatu, siongelei ile barabara ya kutoka Kimara pale kwenda mpaka Kibahe kilomita 19.8 inayojengwa njia 8, sehemu zingine inajengwa njia 12. Siongelei ile ya Tazara, siongelei ile daraja, naongelea bilioni zingine zaidi ya 700 kwenye barabara zetu za Sinza, Mwananyamala, Temeke, Chanika, wapi huko ndani. Kwenye upande wa afya tumetoka kwenye bilioni 30 tumekwenda kwenye bilioni 200 na kitu, pesa madawa. Na akasema hivi, kama hawa jamaa wanachelewa kuleta dawa, tutafute venda mwingine. Sisi kama mkoa tumeingia contract na venda mwingine, wakichelewa MCD ndani ya wiki moja tunaenda kwa mtu mwingine, ili ndani ya siku 14 dawa lazima zipatikane kwenye kituo cha afya. Lakini haishii hapo, ninajengewa vituo zaidi ya 6 vya operation ya mama na mtoto ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Juzi nikamwambia bwana, tunaanzisha wilaya mpya zile hospitali, katenga zaidi ya bilioni 4.5 ya kujenga hospitali mpya 3 za wilaya. Yaani unaiacha Mwananyamala, unaiacha Temeke, unaiacha Amana, unaongeza zingine. Hizo pesa zimetoka wapi? Kwenye fungu la 10. Sasa mengine siwezi kusema kwa sababu ya muda mchache, lakini ningewaambia tu hata sisi tumebadilika. Akija hata mtu anasikilizwa. Mzee Upako, siwakumbuka zamani kwa ngumu. Unamjua nani ndio usikilize? Na mimi nakumbuka Mungu amenitumia kwa kweli. Siwezi kusema sana kama nyinyi watumishi, lakini Mungu na mimi ananitumia tumia. Sababu naona hata definition ya ukuu wa wilaya na ukuu wa mkoa sasa imebadilika. Zamani nakumbuka wakati mimi naingia, wakuu wa wilaya walikuwa wameandika DC Ilala, DC Temeke, DC Kinondoni, wakafuta pale ubaoni zile mbao nani maandishi. Kwa nini? Wanaogopa kupigwa mawe na kuzomewa. Nikamuuliza Mungu, hivi inawezekanaje umenipa mamlaka alafu wananchi hawanitaki wananizomea? Akasema inawezekana kwa namna utendavyo kazi. Nikamwambia nifanyeje? Badilisha approach. Ndio mkuu wa wilaya wa kwanza kuanza kusikiliza wananchi kwenye migogoro ya ardhi Kinondoni. Watu walizoea mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa ni wakwenda airport. Kuna maandamano, wanasema kuna maandamano, kuna moto umetokea, au kamati ya ulinzi wa usalama imejitokeza, au ameitwa kwenye graduation. Na mambo ya kukata utepe, kuna benki, mheshimiwa mkuu wa wilaya mgeni rasmi anamuona pale. Furahi kupokea sadaka, lakini tujue waumini wetu kazi wanazozifanya kwenye hayo matoleo. Kwa sababu kama nikiadhibiwa mimi nikienda kwa baba yangu Mwanasusa, baba askofu, unajua leo na nini, hebu niambie ukweli, nitachenga chenga kibinadamu kwanza namhurumia. Sasa kijana huyu mbona anajituma. Na wakati mwingine niwaambie siri nyingine, watumishi wa Mungu, unachokiona kwenye taarifa habari inategemea sana mwandishi alitaka uone nini. Nyinyi ni mashahidi, si hata makanisani zile CD zetu kuna vitu tunaedit, si ndio? Sio kila kitu tunatoa kwa ajili ya umma. Tunaedit vingine, sema hiki hakifai, kikienda kinaweza kuchafua kazi ya Bwana. Ndivyo hivyo na waandishi wetu huwa wanaamua atoe kitu gani kwa malengo yapi. Kuna wakati unaweza kuona imetoka sasa, sasa kiongozi ana akili kweli anafanya hivi, lakini ukipata picha yake kilichotokea, ingewezekana wewe ungefanya uwezi zaidi. Niwape mfano mmoja mdogo. Wakati niko Kinondoni pale, dada mmoja alikuja ofisini analia nilipoanzisha kusikiza migogoro ya ardhi. Nini?
Tumedhulumiwa. Mama yangu anapoongea sasa hivi ameparalyze. Tumetoka kumzika baba yetu Moshi. Tumerudi tunakuta nyumba inauzwa. Tunauliza kwa nini, tunaambiwa ni deni la milioni 2 baba alikuwa anadaiwa. Lakini hizo ni ndani ya siku 25. Tunajiuliza mbona hawakuja hata kwenye msiba kutuambia marehemu alikuwa na deni. Tumefuatilia kwenda ofisi ya kata. Taarifa tulizopewa kutoka ofisi ya kata ni kwamba wameshakubaliana. Hatujakaa sawa, wamekuja watu wamebomoa na kutoa vitu. Hivi mama yangu aliparalyze, tuko tunaishi saluni ambayo ilikuwa ni ofisi ya mtu kwa ajili ya kunyoa watu. Sasa tumeomba kujibanza kwa sababu yeye amefilisika. Nilitoka machozi kama mtoto mdogo, napata picha ya mama yangu ndio amefiwa na baba yangu, afu tukio kama hili linatokea, au mimi nimekufa mke wangu anafanyiwa hivi. Na wakati nilianza pale, mimi nilianza kwa kuunda kamati, ninaye mwanasheria, ninaye watu wa afya, wote wale wenzangu wakasikitika pamoja na mimi. Nikamwambia wataalamu tunafanyaje? Akamwambia mkuu, hili jambo tuachie ndani ya wiki moja tena. Nikamwambia hebu chekini kwenye hiyo hati ya hilo jina yule mzee. Walipocheki wakuta hata hati ya kile kiwanja imeshakwisha kubadilishwa ndani ya siku 25. Wakati nyinyi wengine mko hapo watumishi wa Mungu, umefuatilia haki mpaka umekata tamaa. Nikajiuliza ni nini kimetokea? Nendeni kule kwenye kata mkaombe ile faili la ile hukumu, halipo. Watu ndani ya mwezi wameshazungusha fensi kubwa na kuna mbwa wanalinda pale. Eneo lililouzwa kwa milioni 2 liko hapa Mwenge, sheli ya Puma, nyuma pale mnalapua. Tena mzee watu kuna nyumba zake ndogo ndogo kama 4, lina ukubwa takriban wa square mita kama 4000. Ukiangalia sheria ya ardhi haifanani kwa sababu hawatakiwi kuhukumu ardhi iliyo juu ya milioni 5. Maana wao wameenda zaidi. Nikatoa maelekezo pale kama mkuu wa mkoa, nikajua tumeaminiana. Watumishi wa Mungu, baada ya mwaka mmoja na nusu nikaamua kufanya ziara na mpya nikiwa mkuu wa mkoa. Niko Mabwepande katika mkutano wa hadhara, mama yule ambaye ni binti anasimama, ambaye mheshimiwa mkuu wa mkoa unanikumbuka? Sikukumbuki. Ulipokuwa mkuu wa wilaya nilikuja ofisini kwako, mpaka leo hii hatujarudishiwa chochote na tunaishi kwa tabu. Namsimamisha mtu wa ardhi kumuuliza, hebu nipe majibu, si tulikubaliana? Yule mtu ananiambia, hebu nieleze, sijaelewa vizuri, labda aeleze jambo lake ni lipi. Ndio ile kauli niliyotoa siku ile kwamba tunawatafuta vichaa kama nyinyi, tuwashughulikie na muondoke serikalini. Baada ya pale nikaona kuna haki za kina mama wamesimama, amemdhalilisha mwanamke. Hey. Kwanza nilikuwa namtetea ni mwanamke. Lakini kwa nini? Kwa sababu wewe huna picha ya huku ndani. Umeona kile kiklipu tu kimetoka, sema hana nidhamu hawa. Hivi kweli kama sio kichaa yule ana akili timamu kweli? Una mwaka mzima na kitu. Maana kama singefanya ule mkutano kule, yule mwanamama angeendelea kuteseka na mama yake ameparalyze na amedhulumiwa kwa milioni 2, jambo ambalo liko kinyume na sheria na wala sio thamani ya ile ardhi ya pale. Mfano ni kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri na hata Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya maamuzi wanachukua inategemea umeona kwenye chombo gani. Kwa sababu nyinyi ni watu wa rohoni, tuzameni katika ulimwengu wa roho, Mungu atatufunulia. Inaumiza kweli ukimwona mtu ameamua kusimama kwa uaminifu na kuipigania nchi yake, alafu anamuona kiongozi wa dini anamtuhumu, anamsema vibaya. Sasa nifanye yapi? Nifanye yapi? Nakumbuka kwenye mapambano madawa kulevya pale ilikuwa huku kule, huku huku huku. Siku moja sasa nikasema hapa nimeshapigwa na hakuna mtu. Sasa Mungu afanyaje? Nimekaa kwenye magoti namlilia Mungu saa 8 usiku, saa 9, saa 11 Rais Magufuli anapiga simu. Makonda, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Naona mapambano yanaendelea. Nikamwambia ndio baba. Akasema Mungu yuko pamoja na wewe. As long as Mungu yuko pamoja na mimi, mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I am with you.
Naisema kwenu, sijawahi kusema popote pale.